Nikianzia katika swala zima la kuihusia nafsi yangu awalan, pili kugonga nyundo katika nyoyo zenu ndugu zanguni katika iman, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la msingi sana katika maisha yako, na Allah anahusika akisema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu Allah na zungumzeni maneno mazuri. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukishajihakikishia kwamba wewe umemcha Allah ukweli wa kumcha, basi ulimi wako uutumie vyema katika kuzungumza maneno mazuri. Baada ya kuhakiki kwamba ulimi wako umekuwa laini katika kutamka maneno mazuri, sasa Allah anasema atakayemtii yeye Allah na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah atakufutieni madhambi yenu na mtakuwa ni watu wenye kufuzu, mtapata fadhila kubwa sana kutoka kwa Mola wenu. Ndugu zangu katika imani, leo ni tarehe 17 Shaaban, tarehe 25 Shaaban, sawasawa na tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka wa 2023, ambapo matarajio yetu Waislamu ulimwenguni tunataraji baada ya siku 5 insha Allah tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama miezi kalenda ikaja kuwa si 30, basi tutaraji kwamba tumebakiwa na siku 4. Baada ya siku 4 tutaingia katika Ramadhani. Inategemea na muandamo wa mwezi. Ndugu zanguni katika imani, ni muda sahihi sana mimi kusimama mbele yenu na kuwakumbusha katika swala zima la kujiandaa na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa nitazitaja hadithi za Bwana Mtume Muhammad, basi nitahusika kwanza na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya nambari 183. Allah anasema, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhiwa kufunga swaumu ya Ramadhani kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah. Kwa mnasaba wa aya hii ni dhahiri kwamba malengo ya faradhi ambayo walifaradhiwa wa kabla yetu ni ili sisi tuwe na imani. Kumbe misingi ya kila kitu, misingi ya ibada, misingi ya kumkurubia Allah, misingi ya kuingia peponi ni kuwa na imani. Maana yake kuwa mcha Mungu. Unapofeli katika swala la kumcha Allah, umefeli kuingia katika pepo ya Allah, umefeli kumkurubia Allah, umefeli kukaa siti moja na mbora wa viumbe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwezi wa Ramadhani unakaribia, na anwani ya hutuba yangu ya leo ni kwamba shika ufutio kwa mikono yako miwili.
Unaweza ukajiuliza ufutio wa nini wakati ufutio unatumika shuleni, ufutio unatumika kwenye madrasa. Inakuwaje msikitini tushike ufutio na ili hali sisi tumekuja kuswali? Mimi nimeuelewa mwezi wa Ramadhani kwamba ni ufutio ambao kila mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa aushike ufutio huo kwa mikono yake miwili na asiudondoshe, kwa sababu endapo utafeli katika kuushika ufutio huo ili kuhakikisha umebadili kurasa, unaondoa kilichoandikwa, iwe kizuri au kibaya, elewa ya kuwa utakuwa umekula hasara, kwa sababu bahati hii hawazipati wote ila wachache katika sisi. Ndiyo maana miongoni mwetu wapo waliobahatika kufunga Ramadhani ya mwaka jana, leo hatupo nao. Wako wengine walibahatika kufunga Ramadhani ya mwaka jana, hivi sasa wanapumulia mipira mahospitalini. Wako waliobahatika kufunga Ramadhani mwaka jana, hivi sasa hali zao haziruhusu tena, yani wamefika katika level ambayo hawawezi kufunga tena, japokuwa watajitahidi kiasi gani. Ndugu zanguni katika imani, mwezi wa Ramadhani umewadia, na huu ni ufutio ambao unatakiwa uushike kwa mikono yako miwili. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi inayosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema kwamba anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal idha jaa ramadhana, kwamba pindi Ramadhani inapokuja, kwa siku chache zilizobaki, Ramadhani ipo njiani, inakaribia kuwasili. Inapokuja Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa, na ikifunguliwa haitofungwa abadan mpaka siku 30 za Ramadhani zimalizike. Wa ghulikat abwabu nar, na milango ya moto hufungwa Ramadhani inapokuja, milango ya moto hufungwa. Wasufidati shayatin, na mashaitani huzuiwa kwa kufungwa pingu kali, pingu ambazo hawawezi wakajigeuza, hawawezi wakatoka katika hatua fulani kuelekea hatua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani imewasili. Ikiwa Ramadhani imeshawasili, milango ya pepo imefunguliwa, kwa maana kheri zote ziko wazi, na milango ya moto imefungwa, kwa maana shari zote zimewekewa uzio baina yako wewe na wale wanaosababisha shari, ambao Allah anasema alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, ambao wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu, katika majini na watu. Allah anaweka uzio baina yako wewe na viumbe hao. Uzio huo unakuwezesha wewe kufanya jambo lako kwa uhuru zaidi, bila vishawishi vingi ambavyo vinapatikana katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Hapo ndo Ramadhani inawasili, kwa maana sasa hivi tunakaribia baada ya swala hii ya Ijumaa kwa mfano, inayotufuata ni swala ya asri. Baada ya kuswali asri tuswali magharib, baada ya kuswali magharib tunaswali tarawih, kwa maana kesho yake tunaamkia saumu ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, baada ya kuwa milango ya pepo imeshafunguliwa Milango ya moto imefungwa, mashaitani wamezuiwa. Sasa huo usiku wa mwanzo Waislamu wamemaliza kuswali tarawih ya kwanza ili kesho waamkie funga ya Ramadhani. Mtume anasema idha kana awwalu min shahri Ramadhan, itakapofika usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yunadi munadi, mnadi utanadiwa. Hiyo siku ya kwanza sasa ndio tumeshamaliza kuswali tarawih, tunajiandaa kesho tuamkie na funga ya Ramadhani. Mnadi unasemaje? Huo mnadi unanadiwa na wanaonadiwa ni Waislamu wote duniani, na anayenadi ni kiumbe wa Allah aliyepewa dhamana na Allah asimame awatangazie waumini wa Kiislamu wote ulimwenguni. Anasemaje yule anayetoa mnadi? Mtume anasema, mtoaji mnadi atanadi, atasema ya baghi alkhair aqbil, enyi watafutaji wa kheri, enyi mnaotafuta kheri, sogeeni, kurubieni, sogeeni karibu. Yule anayetoa mnadi sasa ananadi, anawaita wote wanaotafuta kheri wasogee, wasogee karibu, kwa sababu tayari kuna jambo kubwa sana ambalo Allah amelileta kwa waja wake. Sasa yule anayetoa mnadi anakuja kutoa mnadi kuambia wanaotafuta kheri wasogee karibu, ambao ni mimi na wewe tunanadiwa. Hatoishia hapo, anaendelea kunadi akisema wa ya baghi sharri aksir, na enyi watafutaji wa shari, enyi mnaotafuta shari, punguzeni lezo lezo, twendeni taratibu, zile shari mnazozitafuta zipunguzeni. Ndo usiku wa mwanzo, ushamaliza kuswali tarawih, mnadi unatolewa, wanaotafuta kheri sogeeni, kurubieni, na nyinyi mnaotafuta shari punguzeni shari zenu. Nyinyi mnaoweka vimada punguzeni. Nyinyi wanywaji wa pombe punguzeni. Nyinyi ambao tabia zenu ni kuyafanya maasi hadi ndani ya Ramadhani. Ametoa mnadi yule aliyepewa dhamana ya kunadi, anakuambia punguza. Kwa nini? Kwa nini wanaotafuta kheri wasogee na kwa nini wanaotafuta shari wapunguze? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema katika hadithi nyingine inayosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu ikisema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadhan shahru mubarakun. Kwa nini nyinyi msogee wanaotafuta kheri na kwa nini wanaotafuta shari wapunguze? Mtume anasema imekujieni Ramadhani, mwezi wa baraka, sogeeni watafuta kheri. Ramadhani imekuja, mwezi wa baraka, na nyinyi watafuta shari punguzeni. Ramadhani imekuja, mwezi wa baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia waumini wa Kiislamu. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faradha Allahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah amekufaradhieni funga yake. Funga ya Ramadhan ni lazima, kubali ukatae, lazima ufunge. Allah amefaradhisha. Ndiyo maana katika aya ya mwanzo tuliyoanza nayo Allah anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhiwa funga ya Ramadhani kama wale wa kabla yenu walivyofaradhiwa ili mpate kuwa wacha Mungu.
Na Mtume anasema Allah amefaradhisha saumu ya Ramadhani. Hivyo wewe mjanja wa madonda ya tumbo, wewe uwe makini sana na kumdanganya Allah, na Allah hadanganyiki, bali utaidanganya nafsi yako. Wewe uliye na sababu zisizokuwa na maana, kila Ramadhani inapofika wewe ndo wa kuumwa. Kila Ramadhani inapofika, mi bwana nadaiwa na madeni ya watu, sasa sijalipa, siwezi kufunga Ramadhani. Kuna suluhisho, kuna njia rahisi. Nenda kwa anayekudai, mwambie bwana we, mi kweli unanidai, lakini pesa sijapata. Kwa ajili ya Allah naomba niwe radhi japokuwa siku 30 hizi nipate uhuru wa kufunga Ramadhani. Ni lazima, ni lazima kwako wewe baba, ni lazima kwa mke wako, ni lazima kwa binti yako, ni lazima kwa kijana wako. Kila aliye nyumbani kwako ambaye amebaleghe ni lazima afunge saumu ya Ramadhani. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema siyami ni faradhi, Allah amefaradhisha kwetu, lazima tufunge. Anasema tuftahu fihi abwabu samai, kwamba milango ya mbingu sasa imefunguliwa. Milango ya mbingu sasa iko wazi. Allah kishafungua milango ya mbingu, imefunguliwa. Watughlaqu fihi abwabu ljahim, na milango ya Jahannam imezibwa, milango imewekewa kufuli na funguo zake amekabidhiwa muumba wa mbingu na ardhi Allah, na hayuko atakayefungua milango ya Jahannam mpaka wewe umalize siku zako 30 za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bado moto umezibwa, kuta zimeweka nondo za maana zimezuia milango, hakuna mlango wala dirisha, vyote vimefungwa, milango ya mbingu imebaki wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema watughallu fihi maradatu shayatin, na mashaitani hufungwa, mashaitani na vitimbi vyao, mashaitani na hila zao, mashaitani na fitna zao, mashaitani na tashwishi zao. Allah amezuia, hakuna shaitani atakayekuja kukuharibia funga yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea akisema Allah fihi lailatul khairu min alfi shahr, kwamba Allah anao usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, ambao usiku huo unapatikana ndani ya Ramadhani peke yake. Sallu ala nabi. Usiku huo unapatikana ndani ya Ramadhani peke yake, ambao upo kwa Allah. Na usiku huo Mtume amekunadieni akisema atakumur Ramadhan, Ramadhani imekujieni, shahru mubarakun, mwezi wenye baraka ambao mbingu zimefunguliwa, moto umezibwa, mashaitani wamezuiwa. Hayuko shaitani atakayekuja kuleta wasiwasi katika kifua chako, kwa sababu Allah tayari ameshaamuru mashaitani wafungwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man hurima khairaha, yeyote atakayenyimwa kheri ya Ramadhani, atakayenyimwa kheri ya Ramadhani, yeyote yule atakayepunjwa kheri ya mwezi huu wa Ramadhani, faqad hurima, amenyimwa. Yani Ramadhani imekuja na kila kheri imewekwa bayana, kila njia iliyokuwa sahihi kwako imewekwa wazi, na zile njia za visa na vituko zimezibwa. Sasa wewe ukinyimwa kheri ya mwezi huu wa Ramadhani, umenyimwa. Na Allah anapoelezea jambo lake linakuwa na uzito mkubwa mno, uzito ambao anayefahamu ni Allah peke yake, Ndiyo maana thawabu za Ramadhani Allah peke yake ndiye muangalizi, si malaika yeyote. Allah ndiye anakuangalia wewe, Ramadhani wewe umefunga kweli wewe? Mbona macho yako yanakodolea mabinti? Hii somo yako ina viraga hii. Anakuangalia wewe, kweli umefunga wewe? Mbona umewasengenya watu? Hii somo yako ina viraga hii. Yeye ndo anajua hichi kiraga ni kiasi gani utapata mapungufu na hichi ni kiasi gani utapata mapungufu. Allah peke yake. Ndugu zanguni katika imani, Ramadhani inawadia na nikuhusisheni na mambo mawili mazuri ambayo watayapata watu watakaofunga Ramadhani ikiwa watabahatika biidhnillah, na hasara moja ambayo yeyote yule atakayeacha kufunga Ramadhani atakayokumbana nayo. Na hii itakuwa ndiyo mwisho wa hutuba yangu, tuseme inshallah. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa Ramadhani itakukuta ukiwa hai na ukabahatika kufunga Ramadhani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi inayosimuliwa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi nambari 38 katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 760 katika Sahih Muslim. Mtume anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayefunga Ramadhani kwa iman na matarajio ya kupata radhi za Allah, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ramadhani imekuja, amkeni, fungeni. Ukabahatika kufunga siku 30 au siku 29, Mtume anasema Allah anakusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Bado nafasi ipo. Inawezekana Ramadhani ikaja ukaleta visa na vituko kwamba mimi naumwa madonda ya tumbo, mimi sasa hivi kiuno hakiwezi. Kwani kiuno na moyo wapi na wapi? Sababu unazozitoa hazina mashiko kwa Allah, unakataa kufunga Ramadhani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda na wewe taratibu katika hadithi inayosimuliwa na Abi Huraira hivyo hivyo, hadithi nambari 37 katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 759 katika Sahih Muslim. Mtume anasema ikiwa Ramadhani imekuja na ukawa unakula kula kona, Allah bado anakupa ofa nyingine. Hujafunga wewe, lakini Allah anakupa ofa nyingine. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayesimama kisimamo cha Ramadhan, maana yake swala ya tarawih, yeyote atakayesimama kisimamo cha Ramadhani ukaswali swala za tarawih, Allah, Mtume anasema Allah anakufutia madhambi yaliyotangulia. Unafutiwa madhambi yaliyotangulia. Umeshakosa kufunga Ramadhani, Allah anakupa ofa nyingine. Ikiwa hujafunga basi simama uswali tarawih. Ikiwa utasimama kuswali tarawih, Allah anakusamehe madhambi yaliyotangulia. Tena tarawih yako simama uswali kwa mazingatio, kwa imani na matarajio kwamba mimi nitajibiwa na Allah, nitapata radhi za Allah. Wallahi tallahi, Allah anakusamehe madhambi yako. Sio Ramadhani ambayo unakuja, yani tarawehi unakuja kuswali tu kwa sababu bwana, mbona kijiweni mna watu, wacha na mimi niende. Wangekuwepo ungekaa kijiweni. Kwa kuwa kijiweni hamna watu, na we huyo unaona ni wafuate tu huko walikoenda.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Baraka lahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'siyati fala ta'suhu fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, na kwenda haraka, naomba mniwe radhi kwa kuchukua muda wenu sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametunadia kheri nyingi ambazo Allah amezileta kwetu. Ikiwa utakosa kufunga Ramadhani, basi simama uswali tarawih. Bahatika kufutiwa madhambi yako japo kwa kuswali swala ya tarawih. Pamoja na hivyo, kuna watu wavivu hivyo hivyo, Ramadhani hajafunga, tarawih pia haswali, lakini Allah hajakuacha. Allah hajakuacha. Allah hajakuacha. Allah anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo vile vile inasimuliwa na Abi Huraira, hadithi nambari 1901 katika Sahihi Bukhari, hadithi nambari 759 katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wewe hujafunga Ramadhani, swala ya tarawih pia hujaswali, zimebakiwa siku tatu Ramadhani iondoke, ili watu wasimame kisimamo cha Lailatul Qadr. Mtume anasema pamoja na kwamba hujafunga Ramadhani, hujaswali swala ya tarawih, ukabahatika kusimama kuswali swala ya Lailatul Qadr, kutafuta usiku wenye cheo, Mtume anasema Allah anakufutia madhambi yako yote yaliyotangulia. Sallu ala nabii. Ni fadhila kubwa sana na ni muhimu, kila mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa ajumuike na viumbe vya Allah ambao wanaikimbilia kheri hizi. Na hii ni miongoni mwa sababu zinazopelekea mimi kutengeneza title inayosema shika ufutio kwa mikono yako miwili. Kwa maana hiyo, ukishafutiwa madhambi wewe, ukishafutiwa madhambi, maana yake umebaki safi. Nini Allah anachotaka kwako? Allah anataka yuridu an yatuba alaikum, Allah anataka hakusameheni madhambi zenu. Allah anataka akusafisheni. Ikiwa utakufa wewe, ufe ukiwa umesamehewa madhambi na Allah. Ikiwa utaendelea kuishi, ishi ukiwa umesamehewa madhambi na Allah. Ndio lengo lake Allah. Ndio maana mimi nimesema Ramadhani ni ufutio. Ikiwa utashika ufutio huu kwa mikono yako miwili, wallahi tallahi umefaulu. Na kama utaudondosha ufutio huo ukasema hauna kazi, wafute wengine watakaofuta, watafuta, na wewe utabaki katika mitihani. Ndugu zanguni katika imani, faida ya pili kwa yeyote atakayebahatika kufunga Ramadhani, hadithi moja inatosha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza, kwa sababu faida ya pili utakayoipata wewe, itqu rakabatika minan nar, shingo yako kuachwa huru na moto wa Allah. Kuna watu wameshafungwa minyororo ya jahannam. Wako watu hivi sasa wapo wanaswali, lakini wanatembea na cheni za moto mashingoni kwao. Sasa Ramadhani imekuja ili kuache huru. Unatakiwa uwe huru, na utaupata wapi uhuru huo? Unaupata katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Uhuru hupati popote. Ramadhani ndio imekuja, unatakiwa ujifungue, unatakiwa uwe freedom. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi inayosimuliwa na Abi Huraira hivyo hivyo, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha kana awwalu lailati min shahri Ramadan, usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii nimeisoma hapo mbele, hivyo nakwenda haraka ili nikujuze namna gani Allah anavyotaka wewe uwe karibu yake maadamu unamkimbia. Mwisho wa hadithi, kwa sababu hadithi inasema mbingu zimefunguliwa, milango ya pepo imefunguliwa na haitofungwa mpaka Ramadhani iishe. Moto umefungwa na hautofunguliwa mpaka Ramadhani iishe. Mashaitani wamefungwa na hawatofunguliwa mpaka Ramadhani iishe. Mwisho hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahi utuqau min nar, Allah kila siku anaacha watu huru. Wadhalika kullu laila, na jambo hilo linatendwa kila usiku. Allah anaacha watu huru na moto. Ramadhani, Huseini, Sakina, Fatima, wewe Zubeda, mwingine na mwingine, nyinyi mko huru. Kesho wanakuja wengine, Sulaiman, Abubakar, Hamid, mnaachwa huru. Wengine Hadija, nani fulani fulani, mmeachwa huru. Shingo zenu zimefunguliwa. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah anapowasamehe waja wake anawataja kwa majina yake. Yaani wewe umekosa hivi sasa, una madhambi, Allah anawakusanya malaika, anawaambia ya malaikati, enyi malaika zangu, undhuru ila fulan, mtazameni yule Suleiman, kad taraka taamahu, ameacha chakula chake, wa sharabahu, ameacha kinywaji chake. Alikuwa anapenda sana kula gongo yule, anapenda mvinyo, ameacha. Kad taraka shahawatahu, ameacha matamanio yake. Yule alikuwa haone sketi lazima aitoboe, lakini ameacha matamanio, hazini tena huyo. Min ajili, kwa ajili yangu, kunu shuhada, nyinyi malaika zangu kuweni mashahidi. Inni qad ghafartu li Sulaiman, nimemsamehe Suleiman kwa sababu ya kuacha chakula chake, kwa sababu ya kuacha kinywaji chake, kwa sababu ya kuacha matamanio yake, mimi nimemsamehe. Kad ghafartu li Sakina, Sakina nimemsamehe. Kad ghafartu li Fatima, Fatma nimemsamehe, hana madhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemtii Allah, na huo ndio ucha Mungu, na ndio lengo ya Ramadhani, ili wewe upate kuwa mcha Mungu. Ndugu zangu katika imani, niwe ni radhi kwa kweli, nimeuchukua muda wenu tofauti na mlivyozoea. Namalizia, hasara ni nyingi watakazozipata watu ambao hawatofunga Ramadhani. Hasara ni nyingi mno. Insha Allah, kama Allah akijalia mipango ambayo tunataka kuyafanya yakienda vizuri, nitakuwa nanyi Ramadhani nzima tukiwa tunaelekeza na kheri zinazopatikana ndani ya Ramadhani. Sema insha Allah, kama mipango ikitiki, nipo kwenye vikao na viongozi, mipango ikitiki, tutakuwa nanyi, tutafuturu hapa hapa na tutakuwa tukikesha katika kumtukuza Allah na kuambizana katika habari za tuseme inshallah. Hasara ni nyingi, lakini nakupa moja tu. Umejipanga vizuri, umejipanga vyema kufunga, ongera. Umejipanga vyema kusimama usiku, mwenyewe ushanunua mswala wako mpya, umeandaa hapo, nisipokwenda msikitini bwana nitaswali chumbani kwangu. Mashaallah, kheri hiyo. Mtume anasema rubba swaimin laysa lahu min siyamihi illa ju' wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa saharu. Wako watu watapata hasara, wako watu watafunga Ramadhani hawana watakachokipata ila wataambulia kushinda na njaa. Wa rubba qaimin, na wapo watu watakaosimama usiku tahajjud. Mtu anaswali Anasoma Qur'an, anaomba dua. Mtume anasema walaisa lahu min qiyamihi illa saharu. Kwamba kuna watu wataambulia kukesha bila kulala. Ni watu gani? Wewe umefunga Ramadhani asubuhi na mapema umeenda kuwatapeli watu, alafu hizo pesa ndo unaleta zitumike kama futari nyumbani kwako. Umefunga Ramadhani, unakwenda kubeti, pesa utakazokusanya, mama, dada, nimepata leo, nimewini, wanatengeneza futari. Yaani mtakula na mtajaza matumbo, ila huu mchana wote hamna mlichopata, bali kuambulia tu kule kushinda bila kula bila kunywa, na saumu zenu ni abaa manthura. Kwa nini? Kwa sababu mmekula haramu, mnawadhulumu watu. Na kuna watu ambao wana kazi zao za halali, mdomo. Kuna watu watafunga lakini midomo yao hawashoni. Sasa midomo hiyo, kama hujihadhari na mdomo wako, kaka yangu, baba yangu, kijana mwenzangu, wallahi utaambulia kukesha kushinda na njaa. Kwa nini? Kwa sababu haruhusiwi mtu aliyefunga kuwasengenya watu. Lakini sisi hatuyaoni hayo, tunayapuuzia puuzia. Hii ni hasara. Umefunga alafu baada ya kufunga Ramadhani imekwisha, we wanakuorodheshea thawabu zako na kututu, bwana we siku 30 zote tumbo yako haikushiba, umekaa na njaa. Na Allah anasema fala tadhlumu anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Umeweka tumbo lako njaa, moyo haujapata chakula kwa muda wa mchana mzima, kwa sababu hiyo saumu uliofunga haijakidhi vigezo. Ni hasara ya kwanza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man aftara yawma min Ramadhan min ghairi udhri wala maradhin lam yaqdhihi siyamu dhahri wa in swamahu, yeyote atakayefungua akala mchana ndani ya Ramadhani bila ruhusa ya kisheria, bila udhuru wa kisheria, umeamka tu mwenyewe, wadudu sijui nini, umekoroma tumbo, nina madonda mie sifungi, na madonda yenyewe sio, hujakwenda kwa daktari akathibitisha wewe una madonda ya tumbo kweli. We mwenyewe tu ushajipima kiakili akili ukaona una madonda ya tumbo, ukaona ule mchana. Wewe hata kama utalipia maisha yako yote, uwe unafunga, ukiamka saumu, ukiamka saumu, ukiamka unafunga, ukiamka unafunga hadi unakwenda kaburini, uwezi ukalipa hizo siku na uwezi ukafanikisha kitendo cha kula siku moja. Hii ni hasara. Tuache ujanja, tuache ujanja katika dini, tuache ubabaishaji. Allah hataniwi, ametuletea kheri, tujumuike katika kheri ili tupate fadhila insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا الله يا رب العالمين اغفر لنا ذنوبنا يا الله، اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. لا إله إلا غيرك نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك نستغيث يا الله يا الله يا رب العالمين، يا الله يا الله يا رب العالمين، يا الله يا الله يا رحمن، الله يا الله يا الله يا فاعل، تفعلت بالفعل والفعل في فعل فعلك يا فاعل. اللهم يا جبار أنت الجبار في السماء وأنت الجبار في الأرض، Tajabbarta bijabaruti wa jabarutu fi jabaruti jabarutika ya jabbaru. Allahumma ya Allah ya rabbil alamin ighfir lana wa liwalidina irhamhuma kama rabbayana saghira. Wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uhu yasmakum. Allahu akbar. Aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar.